Baada ya mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa maeneo mbalimbali nchini ikiwemo mtaa wa mabanda wa Mathare, Naibu Rais Rigathi Gachagua akiandamana na viongozi wengine wamezuru mtaa wa mabanda wa Mathare na kwa ushirikiano na shirika la Red Cross kutoa msaada wa aina tofauti kwa waathiriwa wa mafuriko katika eneo hilo, hadi kufikia sasa mtaa huo ukipoteza zaidi ya watu 15.
Tumetoa pesa kwa watu ya NYS kusaidia, tumetoa kwa watu ya Interior kusaidia, tumepanga 1 billion shillings ya kununua chakula zaidi ya watu ya ASAL. Tutaendelea kusaidiana na watu ya public health ndio waweze kununua madawa ya kuzuia magonjwa kama ile ya cholera na ile ya malaria, na tutaendelea kusaidiana. Na kwa hivyo ningetaka kuhakikishia Wakenya ya kwamba serikali iko macho, iko imara, tunashikiliana na washikadau na we are doing everything possible to make sure that we don't lose more lives, we don't have more property destroyed.
Leo tumeleta chakula. Jana nilipokuwa hapa niliambiwa habari ya stima, nikaambiwa habari ya maji ya kunywa, nikaambiwa habari ya kuni. Sasa kuna shida ambayo lazima tusikie kama serikali na tujue vile tutaitatua.
Naibu Rais amedokezea kuwa serikali kuu itawajibika ipasavyo kuwahamasisha waathiriwa wa mafuriko waliokita kambi katika mashule mbalimbali, hasa wakati huu ambapo wanafunzi wanatarajiwa kufungua shule baada ya kuwa katika likizo fupi.
Mnajua lazima tufungue mashule yetu ndio watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tumekubaliana wale wote ambaye wako kwa mashule tutakuwa tukiwauliza kwa heshima, tutawasaidia, tuta relocate hawa pahali kwingine ndio shule zetu ziweze kufunguliwa. Na hapa katika Nairobi tutakuwa na kambi tatu. Moja ni pale Masinde Muliro Grounds, kuna wale ambaye tutasettle hapo, tutasaidiana na hao partners wetu na Red Cross na serikali tuhakikishe ya kwamba wamekaa vizuri. Pia pale kwa Mavoko Assistant Chiefs Camp tutakuwa pia hapo na kambi ingine.
So far, I think with international partners, with the Kenyan Red Cross, we've managed to help about 25,000 affected Kenyans. But that's a small part of the 125,000 Kenyans that are already affected. I know government is here. Behind us is all of the food that you've been bringing. So the non-food that we bring, the food that you've brought this morning, the food that we bring comes together.
Aidha, wito umetolewa kwa wananchi kujitahadhari kutokana na mvua kali inayoendelea kunyesha kote nchini na hasa katika maeneo yanayoendelea kusombwa na maji, kwani wengi wao wanaendelea kupuuza maagizo ya serikali na idara la kutabiri hali ya anga nchini.
We're hurrying up this morning because the rain is coming. There's more rain coming, so more people are going to be affected by this emergency. So what are we going to do together so that this country can contend with a climate emergency that it did not cause, that was caused by people from my part of the world?
Kenyans should not dare nature because they will be the losers. We have seen incidents where Kenyans can see there is obvious danger, and by being adventurous and irresponsible to a great extent, they proceed to compete and dare nature, and we have lost lives. I want to ask the people of Kenya to take responsibility of their own lives and their own safety, and to accept, even if they have no regard for their own lives, they must know they have families who depend on them, and we need them alive.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini imebaini kuwa mvua nyingi inatarajiwa kunyesha kuanzia leo kuendelea mbele, hivyo kuwataka Wakenya wanaoishi maeneo hatari kuhamia maeneo salama. Fredrick Ombua, Undugu TV.